Leo tuko hapa TEMESA kwenye karakana za mkoa wa Mbeya. Ni moja ya karakana 26 za mkoa ambazo zinatoa huduma ya kutengeneza magari ya serikali na magari binafsi. Kwa hiyo nimefika kujionea na nitumie nafasi hii kwanza nimshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa dhamira yake ya kuleta mabadiliko ndani ya TEMESA. Ni maelekezo yake kwamba angependa kuona TEMESA tunaibadilisha, yani tunaifanyia reform ili TEMESA itoe huduma bora kwa wateja wetu. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ni kumhakikishia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na wateja wetu ndani ya serikali, wizara, taasisi na watu binafsi kwamba tunaenda kubadilisha TEMESA. Ninatambua kumekuwepo na malalamiko mbalimbali, masuala ya vipuri feki, na hapa nikawa naangalia TEMESA inaweza ikanunua kipuri ambacho ni original au genuine, lakini kwa mafundi wachache ambao sio waaminifu, kikishaingia store hapo mtaani kuna maduka ya spare, unakuta mtumishi ambaye sio mwaminifu anaweza akaenda akachukua kipuri feki akabadilishana na kipuri ambacho ni genuine ambacho kimenunuliwa na TEMESA. Sasa hali hii tunaenda kuikomesha, tayari tunatumia teknolojia kuzuia wizi. Lakini cha pili ambacho wateja wengi wamekuwa wakilalamikia ni TEMESA kutokuwa na uwezo wa kuhudumia magari na badala yake wanaenda kwenye magereji mengine ya mtaani ili kutengeneza magari, kuondoa foleni kubwa ya magari. Mheshimiwa Rais anaendelea kutuwezesha kuhakikisha TEMESA inapata vifaa vya kutengeneza magari, inapata watumishi wa kutosha. Kwa hiyo tukirekebisha haya, matumaini yangu ni kwamba kila atakayekuwa analeta gari yake, ziwe ni taasisi za serikali ama sekta binafsi, watalizika na huduma nzuri inayotolewa na TEMESA. Na nimeelekeza Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi pamoja na mtendaji mkuu wa TEMESA tukae na Toyota, maana magari mengi ambayo tunayatengeneza ni ya Toyota. Kwa hiyo nimewaelekeza tukae na Toyota wafanye uchambuzi na tuangalie kimkakati namna ambavyo tunaweza tukashirikiana kiubia na Toyota kuhudumia karakana zote nchini kila mkoa, kwa sababu Toyota ndio magari yao ndio tunatumia na spare nyingi tunatoa kwao, lakini kumekuwa hakuna ule utaratibu maalum wa mashirikiano. Kwa hilo na lenyewe tunaliangalia, mambo ya kutreni mafundi wetu. Kwanza niwapongeze vijana ambao mmepata fursa ya kuhudumu ndani ya TEMESA. Dhamira ya Mheshimiwa Rais ni kuifanya TEMESA iwe bora, kila mteja atamani kuleta gari lake ndani ya TEMESA ili kuhakikisha ajira zenu zinakuwa ni za kudumu, na vijana wengine ambao wako vioni watakapomaliza kwa kuweka mazingira haya, ina maana tutapanua wigo wa ajira kwa vijana. Kwa haya yote tunaenda kuyasimamia. Ninaamini strategic partnership kati ya TEMESA na Toyota kinaweza ikawa ni mwarobaini wa changamoto ambazo wadau mbalimbali mmekuwa mkilalamikia, masuala ya vipuri feki, TEMESA kuzidiwa uwezo na kupeleka kwenye magereji ya mtaani. Yote hayo tunaenda kuyapatia mwarobaini. Kwa mimi wito wangu kwa wateja wetu, muendelee kuiamini TEMESA, muendelee kushirikiana na sisi. Nimekuwa nikipata maoni mbalimbali ya nini kifanyike ili kuifanya TEMESA iwe bora. Kwa hiyo tutaendelea kuwa wasikivu kwa wadau ili tutengeneze TEMESA ile ambayo wateja wanataka. Na nimeelekeza meneja wote wa TEMESA mikoa yote pamoja na mtendaji mkuu watumie principles za customer care. Yaani lazima ujali mteja anataka nini, ufanye maboresho ili mteja aweze kuridhika na ile huduma ambayo unaitoa. Yote haya tutayasimamia ili tuwe tuna taasisi ambayo inatoa huduma nzuri. Swala la madeni, ngoja nikakae na wenzangu ndani ya serikali tuangalie ni namna gani tutaendelea kutoa huduma kwa magari ya serikali ili shughuli za serikali zisimame, lakini wakati huo huo taasisi ambazo tunazihudumia, wizara na taasisi za serikali, Zilipe TEMESA ili iweze kusimamia haya mabadiliko chanya ambayo nimeyataja. Kwa ni mambo mawili, tuendelee kutoa huduma, lakini wale ambao tunawahudumia walipe kwa wakati ili TEMESA iendelee kufanya majukumu yake.